Imekuwa ni jambo la kawaida kwetu kukutana na maswahibu mbalimbali tuendapo kuwafariji ndugu zetu maeneo tofauti, jambo ambalo huwa liturudishi nyuma katika kuwafikia na kuwapelekea huduma. Leo tukiwa kisiwani Pemba, nataka nikukumbushe mama mwenye mtoto mgonjwa na mwenye ulemavu tuliyemtembelea miezi mitatu nyuma. Hali tuliyoiona hatukuweza kustahamili na macho yetu yakabubujikwa na machozi juu ya hali ngumu ya Biriziki na mtoto wake Hamida.
Mimi naumia sana katika nafsi yangu, anka usiku nikakaa kitako nikalia, wakuninyamaza sina. Nikitazama mwanangu anadhalilika, anateseka, lakini ni mitihani ya Mungu.
AlFatah Charitable Association, kama ilivyo desturi yetu, mtihani wa mama huyo ulikuwa wetu pia. Tulihakikisha mtoto anapata matibabu na huku tukaanza kujenga nyumba ili mama huyo awe na sehemu salama ya kuishi na mwanawe Hamida. Hali ya mtoto Hamida bado kabisa. Baada ya kupata msaada wa madaktari hospitalini, aliruhusiwa na kurudi nyumbani, kisha ukampata mtihani mwingine ambao ni mkubwa kwake na kwa mama yake mzazi.
Kwa kweli mtoto hajambo, yuko vizuri, lakini sio kama vile alivyotoka vile hospitali alivyokuwa mwanzo. Hali yake kidogo imezofu kwa kukatika ule mguu. Umekatika mguu vipande viwili, yani vipande viwili umezuiwa na ngozi tu. Lakini nimekwenda naye hospitali kule mkoani, wakanambia kwa kweli sisi huyu mtoto tunaumiza vichwa, tumfanye nini? Kwa sababu mtoto mifupa yake ni laini, ni kama mfano wa ngwengwedu. Tukimtia nanga anakatika. Tukimpeleka operation hana afya ya kupeleka operation. Na tutakapompeleka operation mifupa yake haichipui nyama. Kwa kweli ninaumia sana nafsi yangu, kwa sababu nimesema kwa nini madokta ashindwe na yule ni dokta, kwa nini ashindwe? Kwa kweli nimeniumiza sana na nimetoka kwa uchungu hospitali, naona naumia, wagonjwa wenzangu wanapata huduma, mimi sipati huduma pale. Jamaa, kila ninapojitahidi mtoto huyu, lakini bado anakatika sasa viungo. Nifanye nini mie? Mungu wangu nisaidie njao, nisije nikakosea kwako wewe ya Rabbi. Ninawaomba viongozi, Rais, Mheshimiwa Mama Samia, ikiwa mimi ni mwanamke mwenzako, ni mwanao, na mtoto mgonjwa anahitajiwa kusaidiwa, yani anahitaji kusaidiwa. Mheshimiwa Mwinyi, vile vile na wewe nakuomba, viongozi wote munisaidie. Mtoto ndiye naye ni mgonjwa sana sana kwa kweli, nimekwenda na hospitali madokta ameshindwa, mimi nitafanya nini mimi mtoto yule? Ya Rabbi nakuomba unaondosha misukosuko ya dunia.
Pamoja na mtihani huu mzito kwa mama huyo, leo ameona maisha yake yamebadilika huku akimwaga machozi ya furaha.
Kwa kweli nilikuwa sitegemei maishani mwangu mpaka saa hizi. Nilikata tamaa sasa kama mimi maishani mwangu nitapata nyumba kama hii nzuri nikae na mwanangu. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, nyumba niliyokuwa nayo kwa kweli inatilisha huzuni sana. Nyumba hiyo kwa kweli siku hiyo nililala, hata nilipoamka ndani mmejaa maji. Yaani mmejaa maji mpaka karibia katikati ya kiambaza kile kitanda kule chini anagusa, mimi nimelala. Kwa kweli ni mitihani mizito niliotoka nayo nyuma. Nimekaa kwenye kibanda hata milango hakina.
Unadhani Al-Fatah imeingiza furaha kiasi gani kwenye maisha ya mama huyo?
Kwa hiyo naishukuru sana sana taasisi hii, namshukuru sana Al-Fatahi. Mpaka sasa hivi namshukuru na yuko pamoja na mie mpaka sasa hivi. Kwa kweli Al-Fatahi ni watu wa ukweli, kwa sababu mimi ndo tayari nishawaona na washanifuatilia matatizo yangu, na dunia mzima inajua kama mimi hii mitihani ninayo. Na mimi nashukuru mpaka sasa hivi mwanangu amekatika mguu na nikampigia simu Al-Fatahi na amenisaidia vya kutosha. Kwa hiyo Al-Fatahi nashukuru sana.
Ama kweli asiyeweza kuwashukuru watu hawezi kumshukuru pia Mwenyezi Mungu.
Biriziki anatoa shukrani zake kwa kila aliyemsaidia mpaka akapata nyumba, na pia anatoa wito kukamilishiwa huduma ya maji.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ninamshukuru Al-Fatahi na ninawashukuru waliotoa misaada yao yote, ninashukuru sana sana. Sitowasahau katika maishani mwangu. Kisima alhamdulillahi rabbil alamin nimechimbiwa na kimeshamaliza, lakini kimechimbwa bondeni kisima kwa sababu nyumba iko juu ya mlima. Kwa hiyo juu ya mlima maji hayakai, hata kikachimbwa maji hayapatiki. Kwa kweli wapenda kheri, ninawaomba misaada wanisaidie nipate maji hapa hapa nyumbani, ikiwa ni mashine, ikiwa ni tenki lile la maji, nitiliwe mifereji hapa, itue pipe kule ivutwe, nipate maji hapa hapa nyumbani, kwa sababu maji yako bondeni sana. Hasa kwa kwenda kuteka maji bondeni mimi sitoweza, kwa sababu mie mwenyewe ni mshangi ya maradhi, uti wa mgongo unaniuma huu, siwezi hata kidogo kwenda kuchota maji kule. Kwa hiyo naomba misaada yenu.
Hii ni fahari kwetu kuwa mstari wa mbele katika kuingiza furaha katika nyoyo za wenzetu. Tunamuomba Allah aidumishe Al-Fatah, pia aikinge na kila shari, awape kheri wahisani wetu kila kona ya dunia.